Na kuona na msalaba ina maana gani?
Yaani hawa jamaa tumewazika leo.
Leo hii.
Yaani tumewazika kabisa.
EA inawahusu.
Tatizo ni kamdomo.
Kaliwaponza.
Mdomo ndo tatizo. Ndio maana tumeamua kuwapeleka pale EA.
Kaliwaponza.
Na unajua tena wao na EA wapo pamoja, ndo tumewapeleka, tumeamua tuwazike baba.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.
Graphic Raoli aka TG Omori hapa, tunavyoona hapa. Hii ni Abedi TV jicho la nyumbani. Kama tunavyoona hapa tupo kwenye vibe ya D1 Classic Sound, mji wa tajiri. Wameenda kuipiga Bilombe GHN kwa mabao 2-0. Pamechemka, pamechangamka, tupo hapa tunakula vibe. Na hii ni Abedi TV jicho la nyumbani. Na hii sio ndo mara ya kwanza D1 Classic kumpiga Bilombe, ni kawaida sana. Waga wanawapigaga sana. Sema miaka hapo nyuma bana, ndio kama vile walikuwa wanawapiga sana, ila kwa sasa hivi kichapo kimewageukia. On mic yupo Graphic Raoli aka TG Omori bana. Tunakwenda ni kuwasikia baadhi ya mashabiki hapa wa D1 Classic, tutapita nao kwenye challenge. Tuko na kaka mkubwa hapa, tungeongea naye mawili tatu. Jambo kiongozi, uko sawa?
Jambo jambo. Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko poa.
Unajisikiaje kwa muda huu?
Nasikia faraja sana. Yaani hii ni timu ambayo tulikuwa tumesubiri kwa hamu. Yaani hapa nimefurahi maana wengi walikuwa wanasema kama tutalala sijui nini, Bilombe itatupiga, lakini Mungu amesaidia, tumeibuka na ushindi wa mabao mawili.
Mabao 2-0.
Sifuri kabisa, sifuri.
Hapa nyuma mlipo wapiga AB3 mlijisikiaje D1 kama DN?
Yaani tulijisikia vizuri sana na pale ambapo tulipopiga wale wa jamaa AB3, na pale ndo tulionaga ushindi kabisa wa kupiga hao majamaa au nani Bilombe, maana kule kabisa wale ndo walikuwa na power, walikuwa na nguvu AB3. Lakini tuliwakanyaga kabisa tukaweka chini.
Mliwashenyenta.
Kushanyenta kabisa vilivyo.
Sasa na kwa kutoka hapa mnaenda kukutana na timu gani? DN.
Yaani kwa kutoka hapa hivi mpaka wapange tuangalie nani abe wacheze na nani na sijui ni timu gani hapa.
Alliance.
Alliance ya wakimaliza ndo tunaangalia kabisa tunakutana na wakina nani kati ya hao wawili.
Hapo hapo sasa. Wewe unaona kati ya Alliance na ABN yupi apite ili kwamba DN mwende tu ni kushenyenta moja kwa moja kati ya Alliance na ABN yupi apite kati yao?
Kabisa ambayo tunategemea apite kati ya hao wawili hao ni Alliance. Maana Alliance akipita au tunapita kama kilalo, yani tunakanyaga hivi.
Kwa kama ABN wamepita kwenye kwenu mtakuwa vile na wasiwasi ya kufunga au?
Hamna wasiwasi, hamna wasiwasi, ila ABN iko na mpira ambao uko afadhali kidogo kuliko Alliance. Na ABN ikipita hapo na wenyewe tuna uhakika wa kuwapiga, lakini sio wa kuwapiga kwa kiurahisi. Tunawapiga, tunacheza kabisa, tunawaonesha kama sisi ni wakubwa.
Bali shukrani sana kiongozi. Uko nami hapa Graphic, bado tunaendelea kuwasikiliza mashabiki sugu wa DE. Bado kaka nimekuona leo una furaha sana. Tunataka tuongee kidogo tu. Vipi hali?
Ni swali tu.
Inakuwaje?
Ni poa.
Nakuona wewe ni shabiki damu damu sugu wa D1 Classic Sound.
Yaani timu kwa leo imenifurahisha mpaka mdamu.
Mpaka kwenye damu.
Mpaka kwenye damu.
Sasa ilikuwaje kwanza jinsi mlivyowapiga Petra leo tena mmepiga Bilombe? Kuna nini au tayari mmeshaenda gusa kwa mganga fulani? Mbona DM na nguvu kipindi hiki? Kipi ambacho kinaendelea?
Kile tunaangalia tu ni kombe tu na magoli mingi kama jinsi tumeonea jirani yetu hapo, ila tunawaambia wajipange, kuna mechi zingine hapo mbeleni.
Yeah. Hivi kwa kutoka hapa kwenye DM mnaenda kukutana na timu gani hapo mbeleni?
Hapo kusema kweli mimi sijajua kija kwangu.
Hamjajua. Endapo mtaenda kukutana na Alliance de Force au ABN, kawaida yenu au labda inakuwaje?
Timu ambayo kwanza kivyangu napenda tukutane nayo sana ni Hodari kivyangu sana kiliki. Yaani tukishakutana nayo nitafurahi sana maana nataka tuirudishie, yani zile goli ile tuongeze zikuwe 8.
Bado wana kisasi na ndio nani wale?
Hodari.
Wa Hodari mwaka jana waliwapiga mabao 4, tena ilikuwa nusu finali. Wanataka wakalipize DE kama DE, naamini watapiga maana walivyowapiga AB3 wamempiga na GHN. Hii nguvu sio kawaida. Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Bwana, bado tunaendelea kuwatafuta mashabiki na mashabiki sugu wa D1 Classic. Kama tunavyoona uwanja umechafuka kweli, ni shangwe na vigelegele. Wameipiga mabao hayo mawili, msumari pop na Graphic Raoli aka TJ Omori, mtangazaji wako hapa bana. Bado tunaendelea kuwasaka na kama tunavyoona vibe ni kubwa sana hapa.
Na hii ni Abedi TV nyumbani mwanetu. Endelea kufuatilia mambo mazuri. Make sure umesubscribe, umeshare, like and comment channel yetu. Utakuwa umepata mambo mazuri sana. Graphic Raoli hapa. Bado tuko nao hapa, tunaona wakaka zetu ni sugu hapa. Kiongozi kama kiongozi, inakuaje kiongozi?
Salama salama.
Uko sawa?
Tuko fresh kabisa.
Nakuona una furaha sana.
Yaani kama kawaida, kama unavyoona ndo hali ilivyo kabisa.
Sasa nakuona na msalaba ina maana gani?
Yaani hawa jamaa tumewazika leo.
Leo hii.
Yaani tumewazika kabisa.
EA inawahusu.
Tatizo ni kamdomo.
Kaliwaponza.
Mdomo ndo tatizo.
Kaliwaponza.
Maana tumeamua kuwapeleka pale EA. Na unajua tena wao na EA wapo pamoja, ndo tumewapeleka, tumeamua tuwazike baba.
Yaani moja kwa moja. Yani.
Moja kwa moja kabisa.
Afufuki mtu.
Afufuki mtu na yaye bana. Yaani afufuki, sijui nikwambieje baba.
Sio Lazaro huyo.
Hamna, huyo hatofufuka. Huyo hatofufuka.
Sio Tabita.
Nakwambia hivi, hatofufuka huyu.
Nakwambia hivi. Ni madogo tulishawaambia hakuna siku tena watafungaga D1 umoja.
Na ni miaka ya kutosha kabisa daya, kila mara mnampiga Bilombe.
Tunampiga imesha kwa miaka hivi ndio mara hii.
Mara nne.
Hawatatupigaga tena.
Ndio kiapo hicho.
Wala tena wapi? Na wakitupigaga waende niko na kama je waende wachukue mtoto wangu, wakitupigaga wachukue mtoto wangu, niko waambie.
Wamekusikia watu wa umekula kiapo.
Tena waambie hawataweza.
Hawataweza. Kiongozi, nakuaje kiongozi wangu?
Kama kawaida.
Uko sawa?
Safi.
Unapeleka misa ya Wakatoliki au?
Misa ya Wakatoliki tunaenda kumazishi.
Mazishi ya nani hiyo?
Tunazika Bilombe.
Namzika Bilombe. Afufuki.
Ya, afufuki.
Mna nguvu sana. Tuambieni siri ya mafanikio. Mara ni mganga gani ambao mmeenda kumgusa?
Sio mganga. Watoto wanatia kandanda chini.
Mmewaweza leo?
Tangu kiasi, tangu mwaka 2016 tunaanza kuwapiga paka kwa leo.
Sasa hivi mbele kuna ABN na Alliance. Ipi timu tishio kati ya ABN na Alliance pale mbele yenu pale?
Hapo mpira ni kawaida watu kudadisi, ila sisi tunatafuta ushindi tu.
Ushindi mbele.
Hatusabii kubwa au mdogo. Sisi ni kichapo kwenda mbele.
Yaani kwenu kila mechi ni finali.
Finali.
Yaani kawaida ni kupiga tu.
Kama juzi umeona jinsi tumecheza na Abe Tura ilikuwa finali. Leo tena tumecheza na Bilombe ni finali. Maana sisi hatutafuti mzaa.
Kwa mashabiki wa DE unawaambia watarajie kombe sasa.
Pia nawaambia wasinywe sana, sawa wakinga sana wanafikia kufanya vurugu kama vile washabiki wa ABE piga watu, ila tutumie akili, ila sababu mbele tunatarajia kupata kombe letu.
Kombe ipo njiani.
Yeah.
Inakuja.
Yeah.
Uhakika mkubwa sana.
Na uhakika sababu hivi nataka niende kukamata advance.
Advance kwanza. Yaani wale wengine nyuma kule kwa kumpiga Abetrwa Bilombe wameshatikisika hivi.
Yeah.
Abedi TV, jicho la nyumbani.